Kwanza kwangu ni rahisi hiyo kwa sababu nasikiliza aina nyingi za mziki.
Mhm.
Mimi ushakuja studio, mara nyingi unapoanza kuimba tu,
Mhm. Ndio.
iwe maneno, iwe melody, mara nyingi nyingi nakuwa nishazisikia.
Mhm.
Ukija na melody ambayo umeiba mahali nitagundua.
Ndio.
Kwa sababu mimi nasikiliza mziki wa aina zote.
Zote ya.
Yeah. Kwa hiyo ninapotaka kufanya mimi cha kwangu
Mhm.
kinakuwa inspired na so many people.
Mhm.
Nasikiliza vitu kutoka Tanzania, nasikiliza vitu kutoka Nigeria, nasikiliza vitu kutoka worldwide, hapo Marekani.
Okay.
Kwa hiyo ninapoanza kufanya kitu changu inakuwa kwanza ni feeling yangu mwenyewe, alafu pili nakuwa nakwepa kuingia kwa wale, napiga kama wao, hata kama sitawafikia ni either niwakaribie au niwapite.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nafanya ubunifu wangu wote kwa kukagua hapa hivi niko mwenyewe, ni mimi au kuna sehemu nishatokea.
Mhm. Niko vizuri ama niko nimeshaingia kufananishwa na mtu mwingine.
Sitaki kufananishwa sana na mtu. Nataka kuwa mimi.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu nakifanya hivyo.
Na ujumbe ambao unaweza kaambia generation ya wasanii ambao bado wanachipuka na wale ambao labda wana ndoto ya kuwa kama wewe, labda wanataka wafanye kazi kama za kwako, nini cha kuambia wazingatie zaidi sana katika kazi zao?
Obviously kuna ambao mimi nawapita.
Mhm.
Wao watanisikiliza tu, wapende wasipende, utanisikiliza.
Yeah.
Mziki
Mhm.
tunapoongelea hii diaspora industry tuko nayo hapa, si tunahitaji wanahitaji Afro East.
Afro East, Afro East, Afro East.
Yeah. Kwa hawa Afro East.
Mhm.
Mimi chenye naona mziki wanaofanya ni mziki wa kufurahisha watu kutoka Nyarugusu walioko Marekani na ambao bado wako Nyarugusu.
Mhm. Mhm. Wako Nyarugusu.
Sasa it's a big mistake.
Ndio.
Unapokuwa unafanya mziki kwa focus ndogo kama hiyo, mziki wako utaenda mbali.
Mhm.
Obviously utafanya kitu chenye ubora wa level hiyo.
Mhm.
Ninapokuwa mimi naangalia mziki wangu kwamba ukubalike Nyarugusu,
Ndio.
nitafanya kitu cha level ya kusikika Nyarugusu. Naangalia Nyarugusu wanafanya nani, kina P-Boy, kina Nyago Man.
Kina trending vitu. Aha.
Naangalia kwa hiyo mimi nitafanya kwa level ya kina Nyago Man.
Ndio.
You see? Sasa wenyewe hawa hapa ningetamani wasijilinganishe na ambao wako Nyarugusu.
Mhm. Ndio.
Ningetamani wenyewe kama ambao wako hapa na washapata hiyo potential ya kuwa hapa. Kuna vitu vingi tofauti sana na walioko kule.
Ndio.
Mazingira, aina ya kamera unazotumia, location, content zenyewe.
Mhm. Location, kila kitu. Yeah. Mhm.
Huwezi kufanya mziki wa Nyarugusu, wa level ya Nyarugusu ukiwa hapa.
Ndio.
Kwanza unajiua mwenyewe kwa sababu mziki wako utakuwa uendi popote.
Ndio.
Utajidanganya tu bro. Unasikilizwa na Emo ya Mbondo tu na walioko Nyarugusu na walioko Marekani.
Tu. Mhm.
Sasa
Tanzania, na umetoka Tanzania vitu kama haufiki.
haufiki popote. Yeah.
Kwa sababu hawalegi lugha nini vitu kama hivyo, vitu kama yes.
You see, and ndo maana at the end of the day inafika siku unajikuta umove, ukioa kuishi naye.
Mhm. Mambo yanaishi.
Kwa sababu ulikuwa unafanya mziki wa hapa hapa, tutausikiliza sisi sebuleni kwetu kwenye ma TV zetu hapa, kwa sababu dada yangu anakukubali, anakusikiliza, na asilimia kubwa chenye wajui hawa wa Afrika walioko hapa, wa Kikongo, wa Kirundi, waliotoka kwenye kambi ya Nyarugusu, wanasikiliza mziki ule wa Nyarugusu, sio kwa sababu ni mziki mzuri, ni kwa sababu ni mziki ambao
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Wameolewa.
asilimia kubwa ni hao kizazi hichi cha 2000.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mziki walikuwa wanauona, wanamuona Nyago wanamfahamu, wanamuona P-Boy kijana wa Otra tunamfahamu.
Ndio. Ndio. Unafahamu sana ya.
Sasa wanafurahi kwanza kumuona ni mtu anayemfahamu, alafu wanafurahi kuona mazingira.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe ulioko huku ukitaka ufanye mziki wa kule, ndo hapo unajikuta analazimika kutafuta sehemu chafu kama kule ili amache, achukue clip za kule, achukue na clip za hapa zimatch.
Mhm. Mhm.
Na at the end of the day lengo linakuwa ni lile lile, kuridhisha jamii hii hii.
Mhm.
Sasa ningewashauri
Ndio.
jaribu kuwa na focus ndefu kuliko wale unaowakubali.
Ndio.
Mimi namkubali Diamond, he's a hustler.
Ndio.
Yeah, si kwamba anajua kuimba hivyo, ule jamani mfanya biashara wa mziki, kwa hiyo anajua kuhustle kimziki.
Mhm. Ndio.
Sasa ninapokuwa namwangalia yule ananivutia, sio sasa nifanye kama yule. Mimi najitahidi hata kama niko mdogo kiasi gani, focus yangu iwe ndefu vibaya.
Yeah.
Mimi nataka kuenda worldwide, kwamba mziki wangu nikiuplay hapa, nikiurekodi hapa, ukisikika hata Gambia, mtu atakaa kwenye TV yake atasikiliza kamziki kazuri. I don't understand anything, lakini ya jamaa ana melody nzuri, jamaa anaimba, ana move vizuri.
Melody, Kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo focus yao iwe kubwa, tujaribu kuwa na focus kubwa.
Ndio.
Ndo hapo unajikuta umerudi kwenye ile swali lako la mziki wa asili. Unakuta kuna mtu mziki wa asili sio kitu chake na hauwezi, in short hauwezi, lakini kwa sababu anaona Bin Justin anakubalika, bro, I will do like Bin Justin, anajitahidi kufanya kama Bin Justin.
Ndio. Hawezi kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa bro, inafika sehemu unakwama, Belami Muka inabidi awe Belami Muka na Jizams awe Jizams.
Analazimisha. Ndio.
Kwa hiyo focus iwe kubwa, mkubali wakubali hao wote, lakini wewe ufanye mziki wako, watakukubali.
Ndio.
Unaona Gaspar hajakopi Nyarugusu, hajakopi tulioko hapa kina mimi, kina Martin, kina nani, hajatukopi sisi. Amekuja ametoboa kwa njia yake.
Tofauti kabisa.
Founder the same yuko Nyarugusu, lakini naye alitoka kama mimi nilivyotoka. Unamsikiliza mtu unasema no, this is not a refugee, huyu sio mkimbizi, kwa sababu anafanya mziki level ya East Africa, sio tu Tanzania, ni level ya East Africa.
Sio mkimbizi
Wakimsikiliza Kenya wanasema haka ni kasanii chipukizi ka wapi?
kwa Tanzania.
Tanzania wasemi Nyarugusu. Sasa focus ile, that's the focus we supposed to have.
Ndio.
Fanya kitu kwa ukubwa ule, hata kama uko mdogo hapo.
Ndio, okay.
Yeah.
Okay, na neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na masapora wako wote kabisa duniani kwa ujumla, unaweza kuwaambia kitu gani kwa sasa hivi? Maana wanategemea vitu vizuri, kama ulisema mwezi huu wa 6 kuna kazi ambayo ni surprise kwa mashabiki zako, unaweza kuwaambia kitu gani?
Yeah. Kwanza ni washukuru kwa support ya Nice Couple. The video was lit, I know, lakini support yao ndio imefikisha pale.
Ndio.
We're almost 100K babies.
Oh, inaenda kabisa, inaenda.
That's not easy bro. Sijawahi. Okay, Nitulize is a best, is a hit song, a all-time hit song to everybody. Nitulize. Salute. Lakini Nice Couple imeenda ku hit numbers. Na sio numbers za kuboost.
Ndio.
It's a real numbers, the real people.
Really numbers.
You see the dashboard, unaona watu kutoka Ghana, unaona watu kutoka Tanzania, unaona watu kutoka Kenya, sio wale wa Hindi. Unaangalia kwenye dashboard yako unakuta ni mtu, kwa mfano followers. You remember wakati na release kuna mtu alikuwa anajaribu kuboost zangu na nikamcurse, nikaweka mpaka story.
Yeah, nakumbuka, yeah.
Like unaangalia sa watu wenye wanajaribu kuniwekea, I'm like, yo bro, what the fuck you doing man? Like Wahindi, Waarabu, mtu ana followers mmoja Philippine.
Watu kutoka Philadelphia kule nini? Philippines.
So Nice Couple imehit a real number kutoka real places to real people. I thank everybody for the support.
Okay.
And bila kusahau nyinyi media ndo wenye mmepush sana kiasi kwamba nimepata idadi mpya ya marafiki.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo ni washukuru kwanza, alafu pili ni waahidi.
Ndio.
Sipendi ahadi, mimi sipendagi kumwahidi mtu, lakini I have to kwa sababu nimerudi kwa miguu yote miwili.
Ndio.
Na I swear to God, you guys are not ready, man.
Yaani ni kitu level nyingine.
Hamko tayari. Kwa sababu najua wengine hawanisapoti kwa sababu sifanyi mziki kama Wanyarugusu.
Yeah. Tunasubiri hiyo kitu.
But I don't, mimi sifanyi mziki kwa ajili tu ya watu wa Nyarugusu. Nataka watu wa Nyarugusu wanisikize, yes, but nataka the entire Africa and America kama inawezekana wanisikilize.
Wajue kuna mtu.
Kwa hiyo nawaahidi hakuna kupotea tena, hakuna 6 months, hakuna mwaka. Sasa hivi is a back to back, lakini sio hiyo back to back ya kila mwezi. Juu utafika, unaona mimi mziki naofanya ni mziki mkubwa, ni video kubwa, ni za gharama.
Ndio. Ndio.
Siwezi kufanya kila mwezi, it's a lie. It's a lie. Sio vinginevyo nitakuwa nakudaka, nadaka cameraman wako au ananishoot video
Ndio.
kila mwezi natoa hapa, na itawezekana, lakini Miezi 2, miezi 3, uhakika.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, tulikuwa na Jizams siku ya leo na kama unavyoona tumemaliza muda wetu, na hivyo ndugu yangu unaweza ukamfollow, anaweza amesahau kusema majina yake ya social media ili umfollow kabisa.
Kwanza kabla hata hujafunga.
Yeah.
Are you sure umemaliza maswali yako yote? I'm free, you know, you can ask anything.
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 Yeah. Swali la mwisho kabisa ambalo mimi nalikumbuka, na ili kuna mtu aliniambia kabisa usikose kuuliza hili swali, lakini nikaona hapana, ngoja kwanza nitamuuliza siku nyingine, nikachunga. Lakini hivyo umesema uko free, acha basi niulize.
Just ask anything, gossip, anything.
Yeah. Kwa sasa hivi hakuna mpango wa kukaa na mke nini vitu kama hivyo. Kuna mtu aliniuliza swali kwa sababu alitaka ajue. Yeah, mpango wa kukaa na mke nini, umeoa ama vitu kama hivyo.
Ah, wow. Tricky. That's tricky. Nimejichokoza mwenyewe. Well, niseme I don't like to say no comment, lakini Mungu akijalia, Mungu akijalia.
Mungu akijalia hivi
Unajua masuala ya mahusiano bro, sio masuala ya kuparamia. You see everybody, mtu mwenye anajaribu kuparamia masuala ya mahusiano, haijalishi ni mwanamuziki sio mwanamuziki, there is somehow it affect your life.
nakupara. Yeah, lakini shemeji yupo.
Yeah, yupo. Yupo.
Yeah.
I'm not single obviously, lakini kuoa bro sasa hivi hapana.
Yeah, vitu kama hivyo.
You see, I got so much on my plate. Yeah, I got so much on my plate. Itabidi nijifutefute kidogo. Mimi niliingia kwenye hayo mambo mapema.
Labda unaweza kawa kama vile Diamond kwa sasa hivi kwa sababu ndo role model wako.
Ah.
Yeah, ndo role model wako.
Yeah, si nisiseme kama Diamond per se. You see, same to Alikiba. We don't know, right? Tunadhani viliisha na wenzie, right?
Yeah.
Na yupo ana run mpaka unaona anaanza kufungua businesses. Bro, staying single is a key kwa watu wengi in so many places, so many ways. Kwa hiyo mimi binafsi I respect ndoa, I respect everything, but I'm not ready yet. Siko tayari bado.
Hujawa tayari.
Excuse me, mwenye niko na wewe. Excuse me, I know. I know it doesn't mean sitaoa tena.
Yeah. Yeah.
Nitaoa, but sio sasa hivi.
Lakini sio sasa hivi. Maana wanasema kwamba ili kitu kiende vizuri zaidi labda uwe, yani lazima uwe na mke nyuma yako. Yeah.
Sasa hapo ni uongo bro. Hapo kuna mawili. Unaweza kuwa na mke lakini kuna blessings zinakuja na kitu, kuoa au kuzaa. Kwa hiyo kuwa na mtu nyuma is good kama ni mtu mwenye mko naye vizuri na you are meant to be, sio kuwa kwa sababu watu wasikuone kwa peke yako hapa. But I respect everybody mwenye yuko kwenye hayo mambo.
Yeah, kuna swali ambalo nimekumbuka. Unajua ulinikumbusha vitu vingi sana. Wewe na Otto mlikutana hapa hapa Marekani au mlijuana siku za nyuma kabla huko?
Ha, sasa
Kwa sababu unaonaga mko karibu sana. Ukaribu huku.
yeah, that's my guy man.
Yeah.
Otto Music, King of Luvo kama anavyojiita, King of the best melodies.
Yeah. Ndio.
Yule ni jamaa wangu wa way back, way back. Ninapoongelea zile hustle nilikuwa nakwambia za kwenda za kuimba kwenye hizi tulikuwa tunahitaji bendi.
Bendi nini?
Yule jamaa tumeanza naye.
Ndio.
Of course mi nimeanza utotoni mwenyewe kwa sababu kwetu bendi ilikuwepo, baba alikuwa na bendi ilikuwa inaitwa JBC, watu wanaotoka Lugufu wanafahamu. Mimi nimekulia kwenye hayo mazingira, wasanii wote wale wakale wa level ya Kinyarugusu, wa kikambikambi zile zote za Kikongomani na wafahamu, walikuwa wanakuja nyumbani wanaimba na waona. Sasa huyu jamaa tulikuja kukutana naye miaka ya hivi karibuni hapo 2009 hapo, yeah, 2009 nikaja kukutana na huyu mshikaji, tulikuwa bado wadogo sisi wote.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tulianza harakati, ndo tuseme mimi nilianza hizo harakati za mziki, tuseme kama rasmi, kwa sababu tulikuwa tunakutana naye huyo jamaa kwao au kwetu.
Ndio.
Urafiki ulinoga kweli, tulikuwa tunashindikizana, unaona ile kushindikizana ya kwamba yeah, you see like wewe unamshindikiza jamaa yako kutoka kwenu unafika kwao.
Yeah, ya kukesha njiani. Mpaka
Na yeye tena anakutoa kwa kwa hiyo inakuwa back and forth.
Unafika nyumbani.
Sasa huyu jamaa ndo tulikuwa hivyo kuimbaimba usiku bro, tuna story nyingi sana na ule jamaa. Tushakimbizwa na polisi sana usiku wa doria. I remember one day tulikuwa kwao Etra. Tunafanya mazoezi yetu usiku kama kawaida. So Etra tulikuwa tunafanyia kelele usiku.
Ndio.
Sasa siku hiyo moja polisi wakaja, kulikuwepo hiyo doria saa 4 moja hivi. Tulikuwepo wengi, walikuwepo washikaji zetu wengine wanatukubali, kina Bia, kina nani, mdogo wake Akili, wadogo zake Akili wote na majirani wengine. Polisi wakaja, sasa sisi tumepayuka, yani mziki uko hapa bro, yani hatuambii kitu, tunaimba loud.
Kichwani yani.
Polisi wakaja wananyata mdogo mdogo. Sasa walijikoroga mahali, walikuwa na tochi. Ehe, sasa chini chini kule, unajua yule jamaa alikuwa anaishi kama karibu na shule, nyumba yao ilikuwa inapakana kabisa na shule, vyoo vya shule hivi kwao hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa mle kwenye yale mazingira mle chini chini mle nikaona katochi. Roy Kaduna anasema that's something. Angalia masaa anasema haya ndo mida.
Si kitu cha kawaida hiki.
Nikasema sasa hapa kuna kitu kinakuja tu. Nikasikia nyata nyata kwenye majani, nikasema okay, Wajeda wamekuja.
Ni majani nini?
Walipogundua tumejua wanakuja, maana tulikaa kimya, tuliacha kuimba.
Ndio.
Wakajaribu kumove, tulitoka mbio. Tulitoka mbio. Sasa geto ya huyo mshikaji Oto, chini ya kitanda chake, nadhani Maza alikuwa anavundika miogo sijui ehe.
Miogo, yeah.
Sasa kivunde wanaita. Bro, sijui ni nani alienda mle chini. Kuna jamaa yetu anaitwa Bia, sijui jamaa yuko wapi, yani mshikaji, yani muda mrefu.
Ndio.
Yeye sio mwenye alienda kule chini, nadhani yeye alifanya kituko. Can you imagine? Unakimbia ndani ya nyumba, unapanda mpaka kitandani, kuna vile vyandarua vile, eti anajificha nyuma ya chandarua.
Ndio.
Anajificha nyuma ya chandarua.
Ah, shit.
Mdogo wake nadhani Akili na mdogo wake walienda chini ya kitanda, sina kumbukumbu nzuri.
Chini ya kitanda.
Bro alinawa hicho kivunde yani, na unajua inavyonuka eh.
Ana ile harufu nini, ananuka harufu mbaya sana.
Sasa huyu jamaa tuna memory nyingi, ndo tulifanya hizo mpaka tukaanza bendi pamoja Etra kule, Otra.
Auto. Maana wewe ushapitia bendi sana.
Yeah. Yeah, sana
Ulifundisha wanawake wengi sana vitu kama hivyo.
sana. Mimi nimetoka kule kwenye hizo bendi za muziki wa kidunia, nikafanikiwa kuchukuliwa na kanisa yangu, wakanihitaji kwa ajili ya kufundisha. Walikuwa na bendi pale, ilikuwa inaendelea, lakini ilikuwa ya gospel.
Ndio.
Wakataka mtu wa kufundisha nyimbo, nikapatikana mimi. Kuna jamaa wangu anaitwa Jean Paul, jamaa tall vibaya sana, utafikiri Mnyarwanda.
Ndio.
Akanihitaji, nikaenda nikaanza kufanya kazi hiyo, tukachange vitu pale. Toka hapo tukachukuliwa mkoani, tukaanza kwenda kunapiga vitu zetu.
Ya maana kazi na auto, yeah.
Kwa hiyo tuna pamoja kabisa na ule jamaa Oto. Yeah.
Yaani hivi tukisema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, ukisema kwamba kuna mtu amejitokeza akisema tu kwamba jamaa njoo ufundishe hapa kanisani bendi nini vitu kama hivyo, unaweza ukaenda kupata ni tenda
Mimi nikihitajika na kanisa, brother, mimi ni mtumishi.
kufundisha bendi nini.
Ukiachana na uimbaji mziki wa kidunia wanavyouita, mimi sijawahi kuacha kufanya gospel.
Ndio.
I still record gospel, I still compose gospel. Na ikitokea hiyo, I'm all in there. But sio kwa mimi kuwa tena kama mwimbaji wa nyimbo za injili kabisa front.
Wa nyimbo za Injili.
Hapa tutaendelea kumtumikia Mungu huko nyuma. Tushapitia mambo mengi sana kwenye mambo ya kumtumikia Mungu huko kwenye ma gospel.
Ndio. Ndio.
I'm not ready for that, lakini kuitwa kama hivyo, kufundisha, kukosoa au kutunga, niko pale.
Ndio. Okay.
Yeah.
Yeah, hayo ni masuala ambayo nilikuwa nayo na sijui kama nitakuwa na swali lingine kwa sasa hivi. Lakini ikitokea tutafika hapa ama tutakuita kule nyumbani uje tufanye mambo mengine, kwa sababu umeshatuahidi kitu kinakuja.
Yeah.
Video yako ya hatujajua jina kwa sasa hivi. Video itakuwa ni video ya 4 kama sijakosea.
Yeah, itakuwa video ya nne.
Video ya 4.
Hatari sana.
Hatari sana.
Mwaka huu labda tuseme
Na by the way, exclusive kwako. Video inayotoka mwezi huu ni ya jamaa unayetoka kumwongelea size. Mimi ni ya kwangu, lakini kwa collab na huyo mshikaji Auto Music.
Yeah. Auto Music, King of Louisville.
So kwa hiyo sana, nashukuru Mungu kwa support yao. Nadhani ulikuwa unaniambia kitu gani nimesahau kuambia mitandao yangu ya kijamii, right?
Ndio, yeah.
Mimi niko kila mahali.
Kila mahali.
Everywhere. Unapoongelea kwenye platforms za mziki, Jizams everywhere.
Ukiandika tu Jizams.
iTunes, yeah, iTunes, Spotify, YouTube, everywhere. Instagram Jizams1, TikTok Jizams1 hivyo hivyo, X Jizams2. Kwa hiyo niko kila mahali, wanifollow and subscribe pale kwa sababu mwezi huu ni wa hatari.
Yeah. Yeah, cha kufanya ndugu yangu ni kusubscribe YouTube channel yake na ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification za nyimbo zake zote ambazo atakwenda kuziachia mwaka huu, kwa sababu ametuahidi baada ya miezi 3, na tukiangalia kwa sasa hivi huu ni mwezi wa 6, kuna vile inatoka, yani tunategemea tena mwezi wa 9
Zimebaki zingine mbili. Nyingine na mwezi wa 12 nyingine.
na mwezi wa 12 kufunga mwaka. Hiyo ya kufunga mwaka ndio itakuja kuchukua tunzo.
Yeah.
Yeah, tufanye.
Kama umejua, naikubali sana hiyo, naikubali.
Yeah. Yeah. Okay, ndugu, asante kwa muda wako Mr. Jizams, na tunashukuru sana Dope, kama Dope News TV, na tuko pamoja kwa wakati mwingine. Ciao.
Ciao. Peace.